Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next LM. Ukikuja Jumanne na Jumatatu tuko na huduma, na tena Jumanne na Jumatano ambayo inakuja tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambayo nilikuwa nahubiri ya kwamba kuna kivuli cha Mwenyezi Mungu katika Zaburi 91. Wakati Mungu ameweka kivuli zake na malaika wake wa makerubi pale, hakuna adui anakuweza kwa sababu Mungu amekupatia urithi katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Mnaona? Zaburi 91 ni tamu sana. Ninyi hamjui kuimba hii zaburi, ni tamu sana. Haleluya. Ni tamu. Unaona mahali ya kukimbilia. Yes, watu walikukataa kwenyu, watu wenyu walikukataa, familia ilikukataa, wewe hauna jina, watu umekona roho ya rejection, lakini kuna mahali hauwezi kataliwa. Kunaitwa Jesus Winner. Either you are educated, either you are not educated, either you have a certificate. Hata wale kwao hawana majina, hapa walipata majina. Nataka nikuambie sisi tuko katika hiyo mambo.
Amen.
Hebu soma Pastor Mathenge.
Mungu wangu ninaye kutumainia, hakika Mungu atakuokoa katika mtego.
Mungu wangu ninaye kutumainia, hakika God will deliver you.
Deliver.
Mungu atakuokoa kwa hiyo mtego. Yes, watu wamekuwekea mtego, wengine wamekuwekea mitego ya uchawi na uganga, lakini Mungu anasema Mungu atakudeliver, Mungu atakuokoa katika hiyo mitego. Yes, watu watakuwekea uchawi wakifikiri utakufa. Saa hiyo umetoka hapa umepakwa anointing, ukifika pale unapitia juu, wanafikiri utakufa, wanakuta pande ile ingine unaendelea.
Ndio.
Sema amen.
Hey!
Jehova atakuokoa. Sema atakuokoa.
Ataniokoa.
Atakuokoa.
Atakuokoa.
Mungu ni mwema, akitaka kukuokoa atakuokoa. Mliona watu ile nyumba ilianguka pale Huruma. Katoto kadogo kalikuwa pale kwa hiyo nyumba, lakini kalitoroka kakiwa kazima. Kalikuwa pale chini, hakuna kitu likagusa. Kwa sababu gani? Kalikuwa na protection, kamepatiwa ulinzi. No, hakuna mtu angeweza kukagusa, hakuna kitu ikikagusa, hata chuma ilianguka lakini haikukagusa. Hata wewe wacha nikuambie, mambo itakuja mazito, mambo itakuja kukumaliza, lakini kuna wokovu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ataleta ukombozi wako. Mungu atakuja kutoa katika hiyo shida. Watu wamejua hapa ndio watakumalizia.
Ndio.
Watu wanakuteka wakati mnaenda udhoni, wakati mumeenda mambo ya come together, wanataka kukumaliza.
Yes. Eh.
Watu wanasema hapa tutaona hata nguo zake tutaiba tupeleke kwa waganga.
Ndio.
Na unajua hiyo nguo imepakwa mafuta, wakipeleka pale uchawi inarudi kwao.
Eh. Ndio. Eh.
Na kuna kitu Mungu aliniambia, Pastor, wale watu wanapigaga deliverance na wanapiga mafuta ni wale wanatorogaga juu wamejaribu kutoroka wakashindwa, wakaanza kupiga hiyo nguvu ya Jehova.
Ndio.
Lakini juu tumejua siri, hakuna muganga na mchawi atatuweza.
Yes.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Unajua to be delivered ni kama mtu ako pale kwa shida, lakini Mungu anamchomoa. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati watu sasa angalia hiyo mnyama wakati ilikuwa inataka kuchomeka, alafu imefunikwa na ile mawe imefunika, lakini wakati moto imetoka inadeliver, haikufi, inatoka pale ikiwa mzima na inaanza kutembea. Angalia moto imewaka. Yes, kule kumewaka kabisa, moshi hakuna mtu anaweza kaa pale, lakini mnyama inatoa kichwa na ikainua miguu ikaanza kutembea. Haleluya. Mungu akitaka kukutoa kwa shida atakutoa pale. Na mimi nasema hivi leo, unajua watu walikupeleka kwa uchawi na kwa uganga. Unajua watu walikufuka usikuje ukapata kazi.
Ndio.
Unajua watu walikufuka usiolewe.
Ndio.
Unajua watu walikufuka usikuje ukajisaidia.
Ndio.
Lakini leo Mungu analeta deliverance kwako.
Amen.
Anakutoa kwa hiyo shida.
Amen.
Unajua lazima kutakuwa na ushuhuda. Na ushuhuda haiwezi kuja kama Mungu hajakutoa kwa shida.
Ndio.
Na huwezi kuitwa mwenye kupigana vita kama hujapigana vita. Sasa wakati utashinda hiyo ndio Mungu ataitwa. Sema Mungu atadeliver. Sema deliverance.
Deliverance.
Sema deliverance.
Deliverance.
Sema deliverance.
Deliverance.
Hey, Waisraeli waliingia kwa maji. Lakini wakadeliver kupitia pale. Maji ilikuwa iwamalize, lakini walipitia katikati Maji. Wamisri kukuja wakamalizwa na maji. Sema deliverance.
Deliver.
Yes, kutolewa katika hiyo shida, unaingia kwa baraka zako. Unatoka kwa hiyo mashida ya kufugwa na kulaaniwa, unaingia kwa baraka yako. Endelea papa.
Atakukinga.
Hallelujah. He will protect. Sema protect.
Protect you.
Atakuprotect. Atakukinga.
Na maradhi mabaya.
Na maradhi mabaya. Kwa hivyo magonjwa kama ukimwi, magonjwa kama kansa, magonjwa kama TB. Na siku ya leo nimesema kama Jehova amesema atatukinga na magonjwa mabaya.
Yeah. Protect.
Sema protection.
Protection.
Mimi niko katika kuprotectiwa na Jehova. Wakati umeprotectiwa ndio inakuja kitu inaitwa protect, kwa sababu you are already protected.
Protection.
John, nataka utupe hiyo kitabu. Akitupa mishale, protected. Sema protected.
Protected.
Haya, chukua tena. Hata ukitaka kuchukua ingine na ingine mnitupie ni sawa. Tupa. Haya, watu watanitupia, lakini nimekingwa.
Yes.
Watu watajaribu kunimaliza, lakini mishale yao itaanguka chini.
Ndio. Hey. Ndio.
Hapo ndio katika kitabu cha Isaia 54 mstari wa 17, no weapon formed against you shall prosper.
Yes. Ndio. Form. Hey. Hey.
No.
Weapon.
Rudia tena.
No weapon.
No.
Weapon.
No weapon formed against you shall prosper.
Yes. Yes. Prosper.
Hakuna mshale au fimbo au mshale ya waganga na wachawi imetengenezwa kwa Kafuere, imetengenezewa Kitui, imetengenezewa Tanzania, itakaye tupwa kwako ifanye chochote.
Hey. Ndio. Hey. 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 Ndio. Hey.
We are protected.
Ndio.
Ambia mwenzako, wacha kuniangaliaga vile unaniangaliaga unaona niko na shida. Wacha kuniangalia vile unaniangaliaga unaona kama sina meno.
Ndio.
Kuanzia leo ujue kitu moja. Mwambie ujue kitu moja.
Ujue kitu moja.
Ujue kitu moja.
Ujue kitu moja.
I am protected.
I am protected.
I am protected.
I am protected.
Ongea Kiingereza hata kama ujui. Leo tunataka tuongee hiyo. Ndio Mungu asikie hata sisi tunaweza ongea kidogo.
Yes.
Ambia mwenzako. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie usione vile unaniona.
Ndio.
Hata hiyo tu maombi yako tubaya, hata hiyo tu mipango yako haitaniweza mimi.
Hey. Ndio. Yes.
I am protected.
Yes. Hey.
Yani Mungu ataweka kinga. Sema kinga.
Kinga.
Sema kinga.
Kinga.
Sema kinga.
Kinga.
Sio ile ya Goliatho. Unajua ya Goliatho haikuwa na Jehova na haikuwa na upako wa Jehova. Ya Goliatho alikuwa na amevaa mpaka maguo, akavaa machuma, lakini Daudi alinua kamawe akafanya hivi. Kumbe ilikuwa na upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Jesus Winner.
Amen. Ndio.
Leo tunaenda kuiamusha, na kila mishale iliundwa juu kinyume na sisi tunairudisha kule imetoka.
Hey. Ndio.
Ile madharau ametudharau, hiyo maneno wanatuongeaga, nasema siku ya leo tunairudisha leo, tunairudisha leo.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Number one, sikia hapa. Kama kitu imetupwa kwako na imekuta kuna kitu inaitwa protection, itarudi wapi?
Ndio. Kule imetoka.
Kule imetoka.
Ndio.
Kama kitu imekuja na speed ya 160 kilometers per hour na imegonga hapo na nguvu, sasa itarudi na nguvu ingine ya 360 kilometers per hour.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeah.
Hey.
Hallelujah.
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 Nasema leo kila mishale ilitupwa kwako tunairudisha kule ilitoka.
Yes. Hey.
Yeah.
Yes. Hey.
Fanya hivi,
Oh yes.
Hey.
we are protected.
Ndio.
Na siku ya leo kila mishale ilitupwa kwetu tunairudisha,
Hey. Yes. Yes.
Mahali imetoka.
Yes.
tunairudisha.
Back to the center.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Fanya hivi, mko hapo, nataka uelekeshe hiyo mshale kwa ule mganga ako kwenye nyumbani. Na mchawi na ule alikuroga. Anza kuinua, anza kuinua, anza kuinua.
Yes.
Anza kuinua.
Yes.
Sema leo tunarudisha.
Yes.
Tunarudisha.
Tunarudisha.
Yes.
Tunarudisha leo.
Tunarudisha.
Narudisha.
Tunarudisha.
Tunarudisha.
Narudisha.
Tunarudisha.
Tunarudisha.
Yes.
Tunarudisha.
Mara ya kwanza,
Yes.
Tunarudisha.
ya pili,
Yes.
Tunarudisha.
ya tatu,
Yes.
Tunarudisha.
ya nne,
Yes.
Tunarudisha.
ya tano,
Yes.
Tunarudisha.
ya sita,
Yes.
Tunarudisha.
haleluya, ya saba,
Yes.
Ya 9, ya 10, ya 20.
Yes. Yes. In Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumepatiwa pointi 10.
Ndio.
Sasa hizo pointi 10 ndio nilikuwa nataka tuambie shetani hatuwezi sisi.
Ndio.
Mwambie hauniwezi.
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 Na unajua kitu moja, ukiongea na confidence and you know who is talking.
Yes.
Unajua ni nani anaongea?
Ndio.
Si Pastor Mwai, it is Jehovah.
Ndio.
Kama unaongea na imani yako na unajua atakutetea.
Yes.
Unafanya by faith.
Yes.
Ah, devil.
Yes.
Mwambie shetani.
Shetani.
Hata ukiakisha moto.
Yes.
Hata ukiakisha moto.
Yes.
Hata ukiakisha moto.
Yes.
Hiyo moto haitanichoma.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kitu moja, shetani huakisha moto wake.
Ndio. Yes.
Anaweka mafuta mara ya kwanza, ya pili, ya sita. Ikifika ya sita moto inasimika. Lakini sisi watu ya Mungu, tunaongezaga mara ya saba.
Yes. Yes.
Tunachoma mipango yote ya maadui.
Yes. Hey.
We are protected.
Ndio.
Na kama kuna ugonjwa iliingia kwako by mistake.
Ndio.
Eh?
Yes.
Sema that disease is not belong to me.
That disease does not belong to me.
Mwambie that disease is not belong to me.
That disease does not belong to me.
Mwambie labia shetani leo.
Leo Shetani na uchawi wako, na uganga yako.
Shetani, na uchawi yako, na uganga yako, Sema nilirogwa.
Nilirogwa.
Juu sikuwa nimefika Jesus Winner.
Sikuwa nimefika Jesus Winner.
Nilifungwa.
Nilifungwa.
Juu sikuwa nimefika.
Sikuwa nimefika.
Walinifanyia hivyo.
Yes.
Juu sikuwa nimejua haki yako.
Ndio.
Lakini leo nimetakasa leo.
Yes. Yes.
Magonjwa yote, laana zote, uchawi yote, masikini yote, kukataliwa yote, tunairudisha kule ilitoka.
Magonjwa yote. Yes. Uchawi yote. Yes. Kukataliwa yote. Irudisha. Yes. In Jesus' name.
Number one, hauwezi kaa chini ya Mungu ukiwa na hiyo mashida uko naye.
Yes.
Ndio.
Our God is very rich.
Yes.
Our God is very
rich.
Chochote kiko dunia yote ni ya Jehova.
Yes.
Na sasa tuko chini yake.
Yes.
Na tuko chini ya umbrella yake.
Yes.
Hii mashida tuko naye.
Yes.
Sio yetu.
Yes.
Tulipatiwa na wenyewe.
Ndio.
Leo tunaitoa kwetu.
Yes.
Tunairudisha.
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 Yes.
Ah!
Hey.
Sikia hapa.
Ndio.
Hata ile maombi baya ulioombewa na watu walikuombea, tunairudisha kule ilitoka.
Hey. Hey. Yes.
Tunairudisha kule ilitoka.
Yes.
Hey!
Hey.
Yes.
Ndio.
Back to the center.
Eh? Sema hii magonjwa ya sema, anza kuitabiria itoke.
Itoke sasa.
Hii magonjwa Hiyo hii usema hii sura mbaya.
Itoke. Hii sura mbaya.
Hii sura mbaya.
Hii sura mbaya.
Hii sura ya kukataliwa.
Sura ya kukataliwa.
Ah, hii sura ya kukataliwa.
Sura ya kukataliwa.
Tumesema sio yako.
Yes.
Sema sio yako.
Sio yangu.
Lazima irudi kule imetoka.
Lazima irudi kule imetoka.
Lazima irudi kule imetoka.
Yes.
Sema hiyo sura mbaya.
Yes.
Sema hiyo sura mbaya.
Hiyo sura mbaya.
Sema roho ya kukataliwa.
Leo.
Roho ya umasikini.
Roho ya umaskini.
Roho ya mashida.
Roho ya shida.
Ah!
Hey.
Umerudisha kule imetoka. Kaa chini sasa kwanza. Zaburi. Zaburi naite.
One.
Zaburi naite. Soma Pastor Mathenge.
Atakufunika kwa mabawa yake.
Atakufunika Na mabawa yake. Sikia, atakufunika. Atakufunika wakati mnatembea, wakati unaenda kwa shida, wakati unaenda kwa biashara, wakati unapitia kwa wachawi, wakati unapitia kwa anti yenyu na kwa anko yenyu na wale wanasemaga utaendelea, Atakufunika.
Atakufunika. Atakufunika. Atakufunika. Atakufunika. Atakufunika. Atakufunika. Yes.
I'm very happy today.
Ndio.
Yani imagine Mungu atakufunika. Mungu atakufunika. Sikia hapa. Maina kuja. Sasa Maina ni kijana yako sasa. Hebu hapo unajua lazima unajificha hapo dadi. Hapo. Atakufunika.
Sasa ujue Maina amefunikwa na mabawa, na kitu iko na mabawa wakati mwingine itakuwa ikipaa juu, na wakati inapaa juu haiwezi muacha chini, itatembea na yeye.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nasema leo Jehova akiona maadui wameweka mitego, Jehova atakuweka kwenye shedi yake, chini ya mafuri yake atakuweka hapo.
Hallelujah. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Wakati watu wanafikiri watakuroga, anakuinua.
Yes.
Hebu leta katoto kadogo, hebu leta katoto. Patia huyo analete. Wacha alete. Maina lala hapa sasa, nimepiduka wewe sasa wewe ni mtego nimewekewa. Haya, toto kuja. Toto kuja. Sasa wewe ni Jesus Winner, wewe ni Jesus.
Nwina.
Na mimi ni mtumishi wa Jesus Winner na Jehova ako hapa.
Yes. Ndio.
Wakati watatuwekea mitego, watakuwa wanawekea huyu mtoto mitego aku, na wewe ni wa Jesus Winner.
Akufe. Ndio.
Jehova amesema nitakuficha chini ya mabawa yako.
Ya mabawa.
Wakati yako chini ya mabawa, maadui wakikutafuta, hebu watu watatu wakuja watafuta huyu mtoto.
Yes.
Unajua wakati wanajaribu kumshika hawawezi, kwa sababu wamefichwa. Mtoto amefichwa. Mtoto amefanya nini?
Amefichwa.
Amefichwa. Mtoto amefichwa. Mtoto amefichwa, hawezi mpata.
Yes.
Hawezi mpata.
Ndio.
Mtoto amefichwa.
Hey.
Mtoto amefichwa.
Hey.
Mtoto anapitia.
Hey.
Tukifika hapa tunaruka kwa sababu tuko na Jehova.
Hey. Hey.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wakiweka mtego hapa tumeruka.
Ndio.
Ambia mwenzako, wakiweka mtego tuko chini ya mavuli ya Jehova.
Wakiweka mtego, tuko chini ya mwavuli ya Jehova.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakisema hatutaolewa tuko chini ya mabaa.
Hey. Ndio.
Haleluya.
Hey.
Tuko hapa.
Hey.
Yaani maadui watauliza, huyu mtu tulimroga hakuingia shule kama aliingia shule akafika 80 kama hakuwa anashika kitu kama, lakini baadaye watauliza tulimroga. Hata akiulizwa 1 + 1 anasema 11, iliendaje? Kwa sababu tulimwacha akiwa amerogwa. Watu wataulizana iliendaje? Iliendaje?
Akiendesha V8.
Akiendesha hiyo. Akiendesha hiyo. Yaani wanauliza iliendaje? Tuliacha tumemroga, iliendaje?
Ndio.
Hawajui ni nini. Ako chini ya umbrella ya Jehova na Jesus Winner.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alifichwa hapo.
Ndio.
Hallelujah. If you under Jesus Winner Ministry, watu wataulizana iliendaje? Watu wataulizana ilimekuaje? Mwambie imeshakuwa.
Yes.
Akiuliza imekuaje?
Ishakuwa.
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 Ndio.
Mwambie imeshakuwa.
Ishakuwa.
Ishakuwa.
Imeshakuwa. Wakiuliza iliendaje?
Ishakuwa.
Muulize aya, tulipata gari. Ulifanyaje?
Ishakuwa.
Na wakijaribu kuroga hiyo gari yako, hiyo wakijaribu kuroga, utawaona akienda hivi.
Ndio. Hey!
Ukiona
Hey!
utamuona akienda na pengine hata kufa haraka, ndio aone ukiendesha hiyo gari.
Hivyo. Ndio.
Akiuliza iliendaje?
Ishakuwa.
Mwambie imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Mwambie Mungu akisema amesema, na Mungu akitangaza ametangaza.
Ndio. Ndio.
Na ukifichwa chini ya umbrella ya Jehova, haleluya.
Yes. Amen.
Saburi na itawala. Moto ndio hiyo, mashida ndio hiyo, watu wameangamizwa, lakini wewe uko chini ya mafuri ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa ukiruka huko.
Amen.
Mimi nasema hautakufa.
Yes.
Sema mimi sikufi.
Sikufi.
Mimi sikufi.
Mimi sikufi.
Mimi sikufi.
Mimi sikufi. Hallelujah.
Mwambie wakati wangu hujafika. Mimi nitakaa miaka 100.
Utakaa miaka 100.
Haya, soma.
Utapata usalama kwake.
Utapata usalama means peace.
Usalama.
Utapata usalama kwake. Peace. Sema peace.
Peace.
Oh, mambo imeharibika, watu wamekuamkia, in-laws wamekuamkia, sisters wamekuamkia, brothers wamekuamkia, mzazi amekukataa. Utapata peace. Amani ya Jehova. Sema nataka amani ya Jehova.
Nataka amani ya Jehova.
Oh, haleluya. Hata kama umekosa mtu wa kukutulisha, mahali unaweza ingia, unajua kitu moja, umekosa mahali kifua ya kulalia, watu wote wamekukataa, Ukizunguka kwa watu wenyu kama wewe brother, wakati ulikuwa na shida, ukakimbia kwa ndugu zako wakakataa kukusaidia. Ukienda kwa wazazi wakakataa kukusaidia. Ukitafuta mahali ya kulalia kifua, watu wote wamekukataa. Hata ule bwana yako amekuoa amekukataa. Ule dada umeoa amekukataa. There is pahali ya kuwekelea kwenye kifua. Peace of the Lord. Hallelujah. Mimi napenda hivyo. Yaani hata nikikosa mahali yote nitawekelea yani mambo imewaka. Mambo imeniletea magonjwa ndio hiyo. Hakuna amani, hakuna mtu wa kunishika, hakuna mtu ananipenda, hakuna mtu wa kwa upande wangu. I love this. There is somewhere, somewhere, somewhere ninaweza pata amani kwenye kifua za Jehova. Haleluya. Hapo hakuna mtu atanitoa. Nikilalia kwa kifua ya Jehova hakuna mtu ataniondolea. Hapo kuna amani. Hapo hakuna jua. Hapo hakuna magonjwa. Hapo hakuna kutukanwa. Hapo hakuna kudharauliwa. Hapo hakuna kuchekwa. There is a peace. There is a peace. There is peace.
Yes.
There is a resting peace.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Resting peace ni mahali ya kupumzika.
Pumzika.
Mahali ya kupumzika. Au imesemaje baba?
Utapata usalama kwake.
Utapata usalama wakati mambo ni mabaya, wakati mashida imekuja, wakati watu wamenikataa, wakati watu wameniinukia, wakati nimefanyiwa madharau, wakati nyumba imefungwa, wakati kazi imekosekana. There is pahali naweza kujificha kwenye bavu za Yesu. Hapo kuna mahali nitajificha, hapo maadui hawatanipata. There is a peace. Hallelujah. Kwa hivyo ukiomba semaga, my God is my protector, my deliverer, my peace, eh? My protector,
My fortress,
my fortress,
my refuge.
my refuge. Kwa sababu hapo ndio kila kitu.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, nikitaka nikuletea ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda.
Mara ya tatu meza kabisa.
Yes. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtazamaji wangu, kuna ushuhuda nataka nikuletee sasa. Kuna watu walikuja hapa, wengi ni watu walikuwa mgonjwa, kama mzee alikuwa na kansa, na baada ya kukuja hapa akaombewa na kansa imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa James, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nilisimama hapa Tuesday kushuhudia uponyaji wa kansa.
Ndio.
Kuna pepo ya kansa nilikuwa nimerushiwa hapa na ikakauka.
Amen.
Na akaniombea na nilienda na nikapimwa.
Ndio.
Na results zikatoka zote zikiwa negative.
Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri.
Nasema sifa na utukufu umrudie Mwenyezi Mungu.
Zimrudie Mwenyezi Mungu.
Tena mtazamaji wangu, kuna mzee alikuja mahali hapa akiwa amepagawa kichwa, amepagawa akili, amerukwa na akili, lakini sasa ako na ushuhuda, Mungu amemponya na Mungu amembariki katika jina la Yesu Kristo.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa James Mwangi.
Ndio.
I'm saved. Nikiingia Jesus Winner Ministry nilikuwa mwenda wazimu.
Ndio.
Mungu akaniponya.
Amen.
I thank God for that.
Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Naitwa Priscilla na nimeokoka. Nilikuja hapa nilikuwa na growth ya ovary, nikaombewa na nikapokea mtoto. Sifa na shukrani zirudie Jehova.
Ngoja.
Nilikuwa na growth ya ovary.
Growth ya ovary.
Na nikaambiwa siwezi pata mtoto.
Yes.
Nikakuja hapa.
Ukakuja hapa.
Nikaombewa.
Yeah.
Na nikapona na nikapata mtoto.
Asante.
Mtazamaji, kuna mwanaume mwingine alikuja hapa akiwa na furaha katika roho yake kwa sababu alikuwa amekaa miaka 12 bila mtoto, lakini sasa wanashuhudia Mungu amewapatia mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Justus, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Niko na furaha asubuhi ya leo kusimama mbele yenu kusema Mungu ameweza kunionekania.
Yes.
Nilijoin ministry 2010.
Ndio.
Nilikuwa nimefinyiliwa sana.
Nikifata kazi pesa hivi yote inaishia kwa magonjwa, inatokea tu yote inaisha.
Ndio. Ehe.
Vile niliingia hapa baada ya maombi, yote ikafika mwisho.
Eh. Amen.
Mungu akanifungulia njia nikaweza hata kujenga. Tulikuwa tunaishi nyumba ya madharau sana, tukajenga nyumba mzuri, tukajengea wazazi wetu.
Ndio. Amen. Ndio.
Lingine masomo kwetu ilikuwa shida, hata kumaliza standard 8 ilikuwa shida sana.
Ndio. Eh.
Vile niliingia hapa, nilileta ndugu yangu hapa mwenye yuko nyuma yangu.
Ndio.
Baada ya kuombewa, amesoma, amemaliza form 4, kaenda university, sasa hivi amepata kazi, ni mwalimu anasomesha secondary.
Ndio. Eh. Ndio. Amen. Hallelujah.
Niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu Mungu anaendelea kunionekania.
Amen. Eh.
Vile nilikuwa nimeishi hapa, nimekuwa nimeishi maisha ya kufinyiliwa, kuishi nyumba ya madharau.
Eh. Eh.
Lakini nashukuru Mungu hii mwaka ameweza kunionekania.
Eh. Ndio.
Nimeweza kuhama ile nyumba nilikuwa naishi, sasa hii naishi nyumba mzuri.
Eh. Amen.
Baada ya hayo yote, niko na furaha siku ya leo mingi sana sana.
Eh. Furaha mingi.
Sema sifa na Mungu aweze kuonekania kwa sababu nimeishi kwa ndoa miaka 12 bila mtoto.
Eh. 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 Olo.
Tumeteseka sana na bibi yangu, anaomba tunafunga tufanye nini, lakini wapi.
Eh.
Lakini vile tuliingia hapa tukaendelea kuombewa, Mungu atuambie tu tungojee.
Eh. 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 Mukatulia.
31st nakumbuka tukivuka mwaka, pastor alisema kuna watoto zaidi ya 200 wameachiliwa na hii mwaka watu watatoa ushuhuda.
Eh. Ndio. Eh.
Siku ya leo nasimama mbele yenu tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu tumebarikiwa na mtoto.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Hallelujah. Oh, oh. Yeah. Furaha.
Furaha mingi sana. Kwa anaitwa majina mingi baya.
Eh? Ni kweli.
Mpaka nasema sifa za maneno mingi hata nyumbani, hata kuambiwa fukuza huyo tafuta mwingine.
Kuongewa, kunenwa.
Na vile na sikufukuza, vile nilikuwa nampenda, ananiambia mimi nitaendelea kuishi hapa, Mungu atakuja.
Eh, lakini haukufukuza. Eh. Kabisa.
Lakini siku ya leo hata yeye anafurahia, ni vile ako nyumbani, akikuja atakuja kushuhudia hapa.
Leo. Eh. Akuje na mkuje na yeye.
Nitakuja na yeye na yeye ashuhudie.
Eh. Mkuje na yeye mshuhudie mkiwa wawili.
Tusiwe wawili. Mimi ningependa kuambia wale walikuwa wanapita kama hiyo mashida yangu, mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu.
Eh. Kabisa.
Kwa sababu ilikuwa mangumu, lakini leo ni furaha.
Eh. Leo. Eh.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anafanya. Ningetaka sana nikualike hapa kwetu Jumanne na Jumatano, tuko na deliverance and anointing, na ukikuja hapa Mungu anataka kukubariki na kukutenda mema. Tena nakualika hapa kwetu kanisani siku ya kesho, nyinyi wote kujeni na tunaenda kuomba pamoja. Na tena nikipata nafasi tutaombea watu wa form 4, na nashukuru kwa sababu ya standard 8 ambao walifanya mtihani, na naombea mafanikio mema na ushindi ajabu katika maisha yao, na Mungu aweze kuingilia katikati. Na tena wazazi, wakati shule imefungwa, tuweze kukaa na watoto wetu mzuri, tuwapatie mawaidha mazuri, si watoto waingie kwa mambo ambayo si mazuri, ndio wakirudi mwaka ujao waweze kusoma na Mungu aonekane katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea nchi ya Kenya Baba, ukasimama nalo Baba. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea wale wagonjwa mahospitalini, tunaombea wale mafuko magerezani, wale wanapagawa na mapepo, wamama na watoto, wale wagonjwa wote, tunaashiria nguvu zako juu ya maisha yao Baba, ukawaponya na ukawatenda mema. Inua kila mmoja unaishi na utukufu wako, na Baba ukitenda hayo, sifa na utukufu zote zitakurudia. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.